Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kuna kitu ambacho ningependa ni tafakari pamoja na wewe kuhusiana na Mwanzo 2:17. Inazungumza, inasema, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. Watu wengi ambao wanasoma huu mstari, kuna baadhi ambao hawauelewi na inakuwa ni changamoto kwao. Ukisoma kwenye Injili zote nne utakutana na Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba yeye alikuja ili sisi tupate uzima, na huo uzima ni wa milele. Maana yake nini? Hatutakufa. Hiyo ndo maana yake. Lakini hapa tunaona Adamu anaambiwa, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya, mti wa kati usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa. So Yesu alikuja kurudisha kile ambacho kilikuwa kimeharibika. Sasa nataka nikwambie kwa nini Mungu alimwambia hakika utakufa, na hata baada ya hapo na hata baada ya kula Adam hakufa. Kwa maana ya kwamba hakufa kwenye kifo ambacho ni cha damu na nyama kinachoonekana. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Biblia is more spiritual. Lazima uwe na jicho la kiroho ili kuelewa. Kwa mfano, kitu ambacho kinazungumziwa hapa ni mtu wa ndani. Mwanadamu yoyote yule yuko na sehemu mbili. Kuna mtu wa ndani alafu kuna mtu wa nje. Mtu wa nje ndiye huyu tunayemuona. Kabla mtu wa nje hajafa, huwa anakufa kwanza mtu wa ndani. Japo kuna vifo feki ambapo anakufa mtu wa nje lakini mtu wa ndani ni mzima. Na hawa ndo wale wanaochukuliwa wanaenda kutumikishwa huko. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Maana yule mtu anakuwa mzima, yule mtu wa ndani ni mzima, ila mtu wa nje mmeona kabisa amezikwa, lakini the reality ni kwamba huyo mtu hajafa. Maana yake tunapozungumzia kufa tunazungumzia mtu wa ndani. Tunapozungumzia mauti ni kitu cha ndani. Kwa mfano, Paulo anazungumza kwa habari ya kwamba mshahara wa dhambi mauti. Maana yake nini? Mshahara wa dhambi mauti. Nataka nikwambie hivi, mtu wa ndani aliumbwa na makao yake makuu ni mbinguni. Mtu wa nje aliumbwa kwa ajili ya dunia hii. Sisi tunaelewana mpaka hapa? Mtu wa nje ambaye ni wa dunia hii ni mtu ambaye dhambi kwake ni jambo la kawaida. Lakini mtu wa ndani dhambi ni sumu. Maana yake nini? Paulo anaposema mshahara wa dhambi ni mauti, hazungumzi kwa maana ya mtu wa nje. Ni jambo la kiroho. Anazungumza kwa maana ya mtu wa ndani ambaye haonekani, ambaye ni roho. Si tunaelewana mpaka hapo? So lazima utambue kwamba tunapozungumzia kifo, hatuzungumzii kifo cha mtu wa nje, kwa sababu it is more spiritual, ni jambo la kiroho. So lazima uelewe tunaposema tunaishi milele, maana yake yule mtu wetu wa ndani hafi, hata kama ukituona tumezikwa chini ya ardhi. Ndio maana hupaswi kuwa busy sana na mtu wako wa nje, because hilo ni kama cover au ni kama hekalu. Maana yake nini? Hekalu ambalo halina roho wa Mungu, hekalu ambalo halina Yesu, halina madhabahu ya Mungu, hilo ni hekalu ambalo halina umuhimu wowote, linakuwa gofu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Maana yake maisha yako yanaanzia ndani. Ndio maana hakuna ambacho utakipata bila kuamua kuanzia ndani. Mtu wa ndani akiharibika, utu wako umeharibika. Mtu wa ndani akiharibika, utakuwa mtu wa ajabu. Utatenda dhambi na utaona jambo la kawaida, kwa sababu mtu wa ndani ameshakufa ambaye anachukia dhambi, na dhambi ni sumu. So kisha muua kwa dhambi, maana yake dhambi inakuwa na nguvu juu yake. Sisi tumeelewana? Yesu alikuja kurudisha kile ambacho adui alichukua. Adui alichukua funguo za mauti. Maana yake that time watu walivyokuwa wakifa, alikuwa na access. Ndio maana unaona ukisoma kitabu cha Samueli, unamwona Sauli anaenda kwa yule mama mganga mwenye pepo la utambuzi Na anamwambia niinulie Samueli. Samueli anakuja kweli, anazungumza na Sauli. Why? Because alikuwa bado yuko chini ya shetani, yani alikuwa bado yupo kuzimu. Hiyo ndo maana yake, because shetani hawezi kumwamuru mtu aje, wanatumia lugha ya kuvuka, kitu kama hicho, kama yuko kwa Mungu tayari. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So maana yake spirit ilikuwa wapi? Maana yake shetani alikuwa na mamlaka juu ya mauti. Maana yake hata ulikuwa ukifa unaenda kwake. Yaani mtu wako wa ndani anaenda kwake, because aliyekuja pale hakuwa Samueli mtu wa nje, alikuwa mtu wa ndani. Tumeelewana mpaka hapo? So Yesu anapokuja kusema ameshinda mauti, maana yake ni nini? Yule mtu wa ndani si mali tena ya shetani, ni mali ya Bwana Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maarifa ambayo yatakusaidia pia kukua kiroho, kuhakikisha unaishi maisha mema. Kuna watu wako busy sana na mtu wao wa nje, wamemsahau mtu wa ndani. Mtu wa ndani anahitaji chakula kama ambavyo mtu wa nje anahitaji chakula. Chakula cha mtu wa ndani ni pamoja na maombi, ni pamoja na kusoma Biblia, ni mifungo, ni matendo mema. Tumsifu Yesu Kristo.